Posti hizi alizoshare Diamond Platnumz akiwa anazungumza na watoto wake kwa njia ya video call zimegusa watu wengi sana. And of course, tunamisi sana his moment kwa sababu hata kwenye birthday za watoto wake mwaka huu Diamond Platnumz alikacha, yani ni kwamba ni kama aliwasusa fulani hivi, haja wa post, yani hakumposti Tiffah wala hakumposti Nillan kwenye birthday, na hatujaona hata zile shamra shamra kwamba wanasherehekea eti zawadi wamepewa na baba nini, mpaka wanasema jamani, kwani kuna ugomvi kati yake yeye pamoja na Zari? Mbona ni vitu ambavyo kama havieleweki na sio kawaida yake. Lakini pia this holiday tulitarajia kuona labda watoto hawa likizo wakija kwa bibi yao. Of course mwezi Disemba ndio mwezi ambao unasadikika kuwa ni mwezi ambao ni mrefu sana kwa wanafunzi kuwa likizo. Of course hata mwezi wa sita wanapumzikaga mwezi mmoja, lakini this December kuna sikukuu nyingi. Kwa hiyo yani watu walitarajia kuona labda hao watoto watakuja Bongo kusherehekea na baba yao nini, ama kukaa hivi kwa ndugu zao tu, lakini imekuwa ni tofauti kwa sababu unapozungumzia watoto wa Zari wameenda zao huko Uganda. Zari amewachukua watoto holiday hii, wapo Uganda huko kufagia makaburi, kutembelea nini, unaona ni vile village life ndo ambayo Zari anawafundisha watoto wake kwa sasa. Lakini pia kwa mtoto huyu ambaye wa Tanasha Donna naye pia ni kitambo, ni kitambo kweli tangu mama yake alivyomchukua kutoka kwa Diamond, kwa sababu kuna kipindi alikuwa anaishi kwa Diamond na tayari shule alishaanzishwa huku Bongo, lakini baadaye tukaona shwa mtoto hayupo. Watu wakasema na maana Zuchu hawezi kulea ama ni kitu gani hiki ambacho kimesababisha mpaka Tanasha aweze kumchukua mtoto wake. Sasa bana, ni sawa, wengi wamefurahia kuona hili jambo kwa sababu ni wamemisi kuona hivi vitu kutoka kwa Diamond pamoja na watoto wake. Lakini pia watoto waliopostiwa hapo najua ni wangapi? Ni watatu tu, jambo ambalo pia halijaachwa salama, limezua mjadala kweli kweli kwamba inakuwaje wakati tunajua sisi wewe una watoto wanne. Kitendo cha kuwaposti watoto watatu ni dhahiri kabisa unaendelea kumkana mtoto uliyezaa na Hamisa Mobetto. Yes, Diamond alimkataa kabisa yule mtoto wangu kitambo, alisema kabisa mimi yule sio mtoto wangu, lakini tena I mean Hamisa ni sasa hivi tu ameamua zake kumwachia Mungu, ameamua tu kunyamaza, lakini mara nyingi sana huwa anatetea kwamba ile damu ni ya nani? Ni ya Diamond Platnumz. Lakini ndio hivyo, mtoto huyu amebaki bila malezi ya baba, sasa hivi yupo analelewa sana na mama yake, lakini ndo hivyo Aziz Ki ametake place kama baba na anamlea vizuri kweli. Kuna posti fulani nilikuwa nazionaga Aziz Ki yuko na huyu mtoto Dylan, watu wanafurahia kweli kweli kumuona. Sasa bana, yes, ameweza kushare hii posti hapa ambayo inaonyesha kwanza, posti ya kwanza aliposti akiwa anazungumza na Tiffah. Yes, posti ya kwanza aliposti akiwa anazungumza na Tiffah kwa video call, sio kilichozungumzwa ila tu picha. Yani unaona picha, unaona kabisa kwamba okay, Diamond kumbe alikuwa na wakati mzuri wa kuzungumza na watoto wake. Na Diamond huwa yupo hivi, akiamwaga kuongea na watoto wake basi siku hiyo huwa anazungumza na watoto wake wote. Sio kwamba atazungumza tu na Tiffah, sio kwamba atazungumza tu na Nillan, yani labda kama wao wampigie, yani kwamba baba, mimi nina shida kuongea na wewe baba, ila kama yeye anataka kuzungumza na watoto wake basi huwa anazungumza nao wote. Kwanza kabisa aliweza kushare picha akiwa anazungumza na Tiffah na akaweka emoji ya ua, alafu akaweka emoji ya kikofia cha ki princess ama cha kimalkia, kwa maana kwamba yani huyu ni princess wake, unaona. Lakini picha nyingine akapost ya Nillan. Yes, Nillan mtoto wake wa pili kwa Zari. Yes, akaweka pale emoji za kofia yani ya kifalme ama ya ki prince pamoja na kopa. Lakini pia alishare picha ya Naseeb Junior. Naseeb Junior mtoto aliyezaa na Tanasha, na hapa pia akaweka viemoji viwili vya makopa, alafu kati akaweka ile emoji fulani ya mtoto kavaa kikofia cha ki prince, yani kama hivi, yani prince, unaona. Kwa hiyo ameshare hivi kuonyesha ile love kabisa, na mtoto wa Tanasha Donna anafurahi kweli kweli, yani anacheka, yani kuwa na moment hiyo. Kwa hiyo naye pia anajua kabisa that is my papa, yani huyu ni baba yangu, yuko na vibe la kutosha. Unajua kati ya watoto ambao wanasadikika kufanana na Diamond Platnumz ukiachana na Tiffah ni huyu Naseeb Junior, na ndio maana mpaka akapewa jina la Naseeb Junior kwa sababu asilimia kubwa wamefanana vitu vingi sana. Yaani huyu mtoto Diamond hakukuwa, yani hakuwa hata na haja ya kumkataa kwa sababu yani kila kitu kinadhihirisha. Kwanza kabisa walizaliwa tarehe 1 na mwezi mmoja kasoro mwaka. Mpaka Mange Kimambi alisema kwamba Tanasha amefuji tarehe sijui nini na nini, unaona. Kwa hiyo alimpa jina hilo la Naseeb Junior, yani yeye ni Naseeb Senior alafu mtoto wake ni Naseeb Junior, kwa sababu yani alimpa jina lake yeye kama yeye, sio la babu.
Like yeye Diamond Platnumz, kwa sababu yani ni hivyo, ni yani ni kama yani ni tuseme ni wanafanana, sema tu yani ni mmoja mkubwa mmoja ni mdogo, unaona, kutokana na ule mfanano na tarehe pia. Just imagine baba na mtoto mmeshare siku moja birthday na nini, lakini tunaona kwenye birthday ya huyu mtoto Diamond anakuwa mbali sana, yani hata ashiriki na mtoto wake, tukuta tu anapostiwa yeye ama anajiposti, lakini huyu wanamsahau. Kuna mwaka mmoja tu aliweza kusherehekea birthday wote, sijui ni mwaka gani ule ambao tayari walishaachana na Tanasha. Alikuja tu Bongo kwa ajili ya kusherehekea birthday ya mtoto wake pamoja na yeye, wakakata keki nini, lakini kuanzia hapo hatukuwaona tena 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 pamoja. Kwa hiyo ni kitu ambacho watu wengi sana kime wafurahisha by the way. Lakini sasa kwenye comment ndo watu wakasema ina maana una watoto watatu tu. Huyu amecomment akasema kwamba baba sio lazima ukazae, baba anakulea ndio baba bora kuliko vyote, Azizi apewe maua yake. Yani umeona, yani kwamba baba sio lazima akuzae, baba anayekulea ndio baba bora, Aziz Ki apewe maua yake. Kwa hiyo watu ni kama wamemsifia Aziz Ki kwa sababu anamlea mtoto yule ambaye hakumzaa yeye, ila anaonekana baba bora kwa sababu anamlea vizuri Aziz Ki yule mtoto ambaye Hamisa Mobetto amezaa na Diamond Platnumz. Lakini mwingine amecomment akasema may God continue fighting for Dylan Mobeto, yani kwamba Mungu aendelee kupigana na Dylan kwa sababu hapa ni kama ametengwa hivi mtoto wa Hamisa, unaona ni kama tu yani vile yani. Lakini mwingine amecomment akasema beautiful children. Huyu anasema hawa ndio damu ya Mondi, unaona. Huyu anasema wow, Dylan ni kiki, picha zilizopostiwa ni za watu watatu lakini topic ni Dylan. Mungu aendelee kumlinda superstar jamani. Dylan yuko Morocco kwa baba yake. Yuko hivyo yani Morocco huko kwa baba yake, ina maana yuko Morocco kwa Aziz Ki ambaye ni baba, ambaye ni mume wa Hamisa Mobetto kwa sasa. Lakini mwingine alicomment akasema kwamba kwa hiyo yule wa Hamisa ndio anatengwa, yani ameuliza hivi. Kwa hiyo ina maana yule mtoto wa Hamisa ndio ametengwa kiasi hiki. Lakini wapo wengine ambao wameendelea kucomment sawa, kama huyu hapa aliandika yule mtoto wa kufikia wa mchezaji wa Wydad kwani sio wake, ameuliza hivyo. Na hapa anamuulizia ni yule Dylan, na hapa na huyo wa mchezaji ina maana anamzungumzia Aziz Ki. Lakini mwingine amecomment akasema Naseeb Junior anafanana mpaka kope la macho, yani kwamba Naseeb Junior anafanana Diamond kiasi hiko. Wewe anasema kwa hiyo ulitaka kutuambiaje na sisi pia tuna watoto, kwa hiyo sisi haituhusu. Unaona, huyu amecomment akasema sasa wa Hamisa Mobetto naye je? Amecomment hivyo na kuuliza sasa yule mbona hayupo, umewaposti tu watoto watatu ama kwake network ilikuwa haishiki kwenye kumpigia simu, unaona. Lakini mwingine alicomment unakuta umelala na mwanaume huyo mmoja tu alafu mimba imeingia, umezaa, wanasema mtoto sio wao. Inaumiza. Akasema hivi yani kwamba inaumiza. Haya mambo hutokea mtoto kutofanana na baba yake na kufata kwa mama yake, ila vipo ambavyo mtoto atakuwa tu kafanana na huyo baba yake halisi japo wanamkataa. Ni posti hiyo, ni amecomment hivyo, umeona. Lakini mwingine alicomment akasema siongee na Zuchu, hana kwani hana wife, unaona. Lakini mwingine alicomment akasema hivi, nina swali, akiwaposti Zuchu huwa anajisikiaje kwa mfano? Unaona, ni kwamba watoto kwa nini hawapostiwi na Zuchu nini? Huyu anasema King Dylan ni kiki, bila Dylan everyone else is irrelevant. Mtoto hata kupostiwa na wazazi wake tu ni ngumu, lakini bado yupo midomoni mwa watu. Yani kwamba inapokuja swala la mtoto wa Diamond Platnumz lazima tu Dylan atazungumziwa. Na huyu mtoto amekuwa hata unajua Hamisa Mobetto ni mmoja kati ya watu ambao hawapostigi sana watoto zake. Yani hawapostigi licha ya kwamba hao watoto wana account zao za Instagram nini, lakini wala hawaposti kabisa, yani si hivyo. Lakini wakimwona tu Diamond Platnumz na watoto wake wanaanza kumzungumzia. Kwa hiyo watu wanazungumzia hapa, ina maana hivyo. Wengine wanampongeza Aziz Ki kuwa baba bora licha ya kwamba ni mlezi, lakini mlezi ndo anaonekanaga bora kuliko baba mzazi. Anyway, hii hapa ndivyo ambavyo Diamond Platnumz ameweza kushare hizi posti ama hizi picha akizungumza na watoto wake, kasoro Dylan ambaye amezaa na Hamisa Mobetto. Je, imekaaje?